Karibu sana kwenye sehemu ya tatu ya simulizi hii ya kusisimua na kufundisha Imani, iliyoandikwa na kuletwa kwako na Godfrey Simiyu. Sehemu ya pili tuliishia pale shetani kamnongoneza Boni juu ya kile alichokiona kwenye simu ya mke wake Stella. Hapa ndo utaelewa kuhusu kutokukagua simu ya mpenzi wako. Fuatana nami mwanzo mwisho kwenye sehemu ya tatu. Boni akiwa kashika kisu vizuri anamwelekea Stella kitandani, ambaye kwa sasa alikuwa anakoloma kwa mbali. Kumbe na wanawake pia wanakoloma. Ananyanyua kisu juu huku macho yake yakiwa yamemtoka kama yanaenda out vile. Sauti kichwani mwake inamwambia anachotaka kufanya sio jambo sahihi. Mkono wake huku umeshika kisu unatetemeka kama jenereta. Sauti nyingine inamwambia kuwa huu ndio muda wa pekee wa kumaliza tatizo kubwa katika maisha yake, na akiuchezea muda huu basi hatopata muda mwingine asilani. Jasho linazidi kupenya kwenye vinyeleo vyake huku machozi yakitiririka bila ukomo na kufunika macho yake. Anakumbuka upendo alionao kwa Stella, anakumbuka pia chanzo cha Stella kuwa jinsi alivyo, kuwa sababu ni yeye mwenyewe, kwamba angekuwa na pesa yote haya yasingetokea. Mkono wake unaishiwa nguvu na anajikuta anakiachia kisu kinadondoka mpaka chini. Sauti ya kisu kukutana na sakafu inamfanya Stella kushtuka usingizini. Anashangazwa kumwona mume wake kasimama usiku ambapo alitakiwa kuwa amelala. Stella hakukiona kisu kilichokuwa sakafuni kwa sasa. Hakujua kuwa muda si mrefu alitaka kuuawa. Taratibu kabisa Boni anakisukuma kisu kwa kutumia mguu wake wa kulia mpaka uvunguni mwa kitanda chao ambako kulikuwa na vitu kibao, maana uvungu uligeuka kuwa store. Jasho jingi usoni kwa Boni, macho yake jinsi yalivyomtoka, vyote kwa pamoja vinaanza kumfanya Stella kuanza kuingiwa na uoga kwamba ni kitu gani Boni alitaka kukifanya usiku wa manane huu. Stella anashusha miguu yake chini na kukaa kitandani. Anamuuliza Boni, kuna nini? Mbona uko macho usiku huu? Boni yuko kimya tu. Stella anaendelea huku akimpandisha na kumshusha Boni. Mbona upo hivyo? Boni anajibu, nipo sawa tu, we lala tu. Stella anaangalia vizuri mkono wa kulia wa Boni na kugundua kuwa alikuwa anavuja damu. Muda wote huo Boni hakutambua kuwa mkono wake unavuja damu. Stella baada ya kuona damu kwa mikono yake miwili anaufumba mdomo wake na kutoa macho yake kana kwamba kaona zimu ilimjualo. Mshtuko ule unamfanya Boni kutazama uelekeo wa kile ambacho kimemshtua Stella. Anapata mshtuko moyoni pia kuona rangi nyekundu mkononi mwake. Anagundua kuwa kilichomkata ni kile kisu ambacho kilikuwa uvunguni kwa sasa. Stella anamuuliza Boni, mbona sielewi? Usiku wa manane upo macho, halafu tena damu mkononi mwako. Nini kinaendelea kwani? Macho ya Boni yanapepea huku na huku, mdomo wake unajimung'unya wenyewe. Anajiuliza atunge uongo gani? Maana akisema ukweli kwamba ni kisu kilichosababisha atazua ugomvi, maana Stella atajiuliza kwamba kisu kilikuwa na kazi gani usiku wa manane na mkononi mwake Boni. Kama bahati vile maneno yakajipanga kama wanafunzi tulivyokuwa tunajipanga paredi zamu ya mwalimu Mahushi. Boni kwa kigugumizi anamwambia mkewe Stella, nimeota ndoto mbaya kweli, ile nashtuka nikajikuta nimesimama badala ya kuwa kitandani. Nachoshangaa muda ambao na kutazama kitandani, badala ya kukuona wewe niliona joka kubwa, mara ghafla na kuona wewe hapa nilipo, moyo wangu unaogopa sana. Stella akacheka alafu akasema, hebu acha mambo yako bana. Kwa hiyo mimi nimekuwa nyoka? Kwa kuzitazama zile damu mkononi na jasho usoni mwa Boni na sura ya Boni namna ilivyokuwa na majonzi, Stella anamwonea huruma Boni na kunyanyuka kitandani. Bahati nzuri kulikuwa na mafuta ya taa ya kuwashia jiko, akayachukua, kisha akachukua moja ya kanga zake na kuchana kipande. Muda huo wote macho ya Boni yanamfuata Stella popote aendapo ndani ya chumba hicho. Stella anamwambia Boni akae kwenye kochi, naye Boni anakaa. Anaanza kumsafisha mkono wake kwa kutumia mafuta ya taa, kisha anamfunga na kile kipande cha kanga. Muda huu wote Boni anafanyiwa huduma ya kwanza, mawazo yake yalikuwa yanakumbuka nyakati nzuri zote ambazo wamewahi kuenjoy kwa pamoja na mkewe Stella. Stella alivaa tena moyo mzuri aliyokuwa nao toka hapo mwanzo. Boni alikuwa anashindwa kutofautisha yule Stella aliyekuwa anamjibu vibaya na Stella huyu ambaye kwa sasa anaonyesha matendo ya upendo.
Boni anajithibitishia kichwani mwake kuwa Stella bado anampenda sana. Anaanza kutabasamu na wanajikuta wanatazamana na wote wanatabasamu, wanazungumza vizuri tu. Basi Stella anasogea pembeni mwa Boni na kuketi. Anamtazama Boni ambaye sasa alikuwa tayari amefanyiwa huduma ya kwanza kwenye mkono wake. Wanakumbatiana kwa furaha. Boni haamini kama furaha ya penzi lake imerudi usiku wa manane. Wakiwa wamekumbatiana, ghafla sauti inamnong'oneza Boni na kumkumbusha kuwa asijisaulishe uchungu wa kidonda kwa Panadol. Hapo Boni anaikumbuka ile SMS kutoka kwa D ambayo iliuvunja vunja moyo wake vipande vipande. Taratibu anatoka kumbatoni na kumwambia Stella, kuna kitu nataka nikwambie Mai. Stella anajibu, kitu gani hicho Mai? Mapigo ya moyo yanaanza kupishana kushoto kulia, anajiuliza sijui aulize kuhusu ile SMS au aache. Na huu ndio mwisho wa sehemu ya 3 ya simulizi ya kusisimua na kufundisha Imani. Je, Boni atamtaka Stella amwambie ukweli juu ya ile meseji? Na je, Stella yuko tayari kusema ukweli? Na je, ni kitu gani kimemfanya Stella kubadilika na kuwa mke mwema kiasi hiki kwa Boni usiku wa manane? Usikose kufuatilia kisa hiki sehemu ya 4. Mimi ni Godfrey Simiyu, mwandishi na msimuliaji wa simulizi hii ya kusisimua na kufundisha Imani. Tukutane sehemu ya 4. Asante.